Ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia.
Ndugu mpenzi mtazamaji, ulimi wangu gandamane na kaakaa la kinywa changu nisipokukumbuka. Maneno yako kwenye Zaburi 137 mstari wa 6 hapo. Na haya maneno, ndugu mpenzi mtazamaji, ndiyo maneno yaliyoko kwenye kiitikio chetu siku hii ya leo, ndiyo yanayotuongoza hapa kwenye wimbo wa katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Na kukaribisha mpenzi mtazamaji wa Capuchin TV, tuungane pamoja hapa tumtukuze Mwenyezi Mungu kupitia wimbo wa katikati. Mimi ni nahodha wako Matu Salome, naomba uandamane nami pamoja, kwani nimekuandalia mengi na mazuri ya kumtukuza Mwenyezi Mungu hapa hapa Capuchin TV. Kabla tuimbe wimbo wa katikati wa kipindi chetu cha hivi leo, ni la msingi sana kujikumbusha jambo moja la maana pale kanisani. Kipaza sauti hukuwa na maana yake pale kanisani, na kwa hivyo tunafaa kukitumia vilivyo, na hakikisha kwamba sauti yangu inachukuliwa vizuri na kile kifaa. Ama wakati mwingine unapata hakuna kipaza sauti kanisani. Sauti yangu ni ya maana sana, nafaa kuimba wimbo wa katikati kwa sauti, kwa hivyo kila mmoja aweze kuupokea huu wimbo na aweze kuimba nami pamoja. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, wakati huo mwingine ukienda pale kuimba wimbo wa katikati, hakikisha kipaza sauti kinapokea sauti yako vilivyo, na pia uhakikishe kama hakuna kipaza sauti, sauti yako kila muumini pale kanisani anaweza kuipokea vilivyo.
Kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa
Pendo mtazamaji, na kwa studioni ni timu kubwa ambayo itakayo kuongoza kuimba wimbo wa katikati. Kumbuka bado tuko kwenye kipindi cha Kwaresma na tuko Jumapili ya 4. Wimbo wa katikati ni kutoka Zaburi 137 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Kiitikio mstari wa 6. Maneno ya kiitikio: ulimi wangu na ugandamane na kaakaa la kinywa changu nisipokukumbuka. Kumbuka kaakaa ni ile sehemu ambayo ilikuwa pale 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 chini ya ulimi. Tutaweza kuongozwa na timu kubwa kuimba wimbo wa katikati wa Jumapili ya 4 ya Kwaresma. Na kabla tufike hapo, ningependa labda tumfahamu anayetuongoza kwenye wimbo wa katikati wa hii Jumapili. Tumfahamu kwa ufupi, kisha hapo baadaye tufike studioni tuweze kuimba pamoja.
Kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa
Naitwa Moses Mungai Muiruri. Nashiriki katika parokia ya St. Joseph Muguga Parish katika kanisa la St. Francis of Assisi Kahuho. Niko kwenye jumuiya ya St. Mary Magdalene hapo tu kwetu Kahuho. Tangu utotoni nimekuwa na hiki kipaji cha uimbaji, lakini ile kuimba kwa ushupavu nilianza nikiwa kidato cha pili, alafu nikaendelea kanisani mpaka saizi. Kwa ile siku niliimba siwezi kukumbuka, lakini vile niliimba mara ya kwanza wimbo wa katikati ilikuwa ngumu kwangu sababu ya kukua mbele ya watu wengi na sikuwa na ile uzoefu. Kwa ile kifungo ya kwanza nilikuwa na ile kutetemeka, ile kutokuwa na ile ushujaa, lakini ya pili ya tatu kwa neema za Mungu nikaweza kuimba vizuri. Mimi ni mwanakwaya, nashiriki na kwaya ya kwetu ya St. Francis of Assisi Kahuho Catholic Church. Naimba sauti zote nne sababu mimi ni choir director. Mara ya kwanza ndio inakuanga shida sana sana kanisani, na nikiwashauri, kuna wengi ambao wanatarajia kwa ile kuimba kwao watapigiwa makofi, watashangiliwa, watafanyiwa ile mambo ya kibinadamu, ile ya kushukuru. Lakini neema zote zinatoka kwa Mungu. Uimbaji ni kipaji. Kwa kusomea nimefanya veterinary, ukipenda uite daktari wa ng'ombe. Mimi ni mkulima na mimi ni mwanabiashara. Napenda kushukuru Mungu kwa neema zote amenijalia. Napenda kushukuru wazazi wangu, ndugu zangu na dada zangu kwa kunishikilia.
Baba wetu wa paroko anaitwa Father Oguso, na chairman wetu wa kanisa anaitwa Mr. Ndonye. Na pia napenda kushukuru Father Karanja, ni yeye chaplain wa the Archdiocese of Nairobi. Niko tayari kabisa.
Ehe, umejitayarisha na umejihami vilivyo.
Kabisa.
Uko na tuni zako mbili
zote. Nasaidiwa na David Foro.
Naam.
Ataimba sauti ya tena.
Naam.
Na Mr. Paul Ngugi.
Naam.
He's the pianist. Na ni yeye mwalimu mkuu wangu. Na nashukuru ati niliwauliza wakuja wanisaidie.
Naam.
Na wakakuja.
Naam.
Na niko tayari tuende tukaimbe.
Haya.
Naam.
Kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho.
Ulimi wangu na ugandamane, na kakala kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane, na kakala kinywa changu nisipokumbuka. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Zayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Ulimi wangu na ugandamane, na kakala kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane, na kakala kinywa changu nisipokumbuka. Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha tuimbieni baadhi ya nyimbo za Zayuni. Ulimi wangu na ugandamane, na kakala kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane, na kakala kinywa changu nisipokumbuka. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. E Yerusalem, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Ulimi wangu na ugandamane, na kakala kinywa changu nisipokumbuka.
Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu nisipokukumbuka, nisipoikuza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu. Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu nisipokumbuka.
Kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa
Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu nisipokumbuka. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipo ikumbuka Zayuni, katika miti iliyo katika hati yake tulivitundika vinubi vyetu. Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu nisipokumbuka. Maana huko walio tuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha tuimbieni baadhi ya nyimbo za Zayuni. Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane na kaka la kinywa changu nisipokumbuka. Tuimbeje wimbo wa Bwana Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na usahau. Ulimi wangu na ugandamane na kakala kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane na kakala kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane na kakala kinywa changu nisipokumbuka. Nisipo ikuza Yerusalemu, zaidi ya furaha yangu iliyo kuu. Ulimi wangu na ugandamane na kakala kinywa changu nisipokumbuka. Ulimi wangu na ugandamane na kakala kinywa changu nisipokumbuka.
Kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka
Mpendwa mtazamaji, sina la kusema. Nikawezwa na sauti zenyewe, sauti nyororo za kumtoa nyoka pangoni. Wimbo wa Katikati leo hii kweli kweli tumeweza kupokea kwa njia iliyo salama na njia iliyo wazi kabisa. Kama zimekupendeza, naomba tumia pale kwako kanisani, kwani uhuru ni wako. Uweze kuimba wimbo wa katikati vilivyo. Kumbuka kama huko na tuni umeitwa pale ghafla, hapa tunakupea nafasi ya kuongeza akiba kwa kukupa tuni kadhaa, na pia hapa tunaweza kupata burudani na kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu pamoja. Ni wimbo wa katikati, hubirini kwa sauti za kuimba. Hapo tunafikia kikomo cha kipindi chetu cha hivi leo. Naomba tuweze kuungana pamoja juma lijalo, mimi na mgeni wangu ambaye atakuletea tuni zingine, na natumai kwamba ataweza kukuja na timu kubwa kama tulivyoshuhudia siku hii ya leo. Kumbuka tu ni hapa hapa Capuchin TV unapokea hiki kipindi cha wimbo wa katikati, hubirini kwa sauti za kuimba, na mimi nahodha wako Matu Salome. Hadi juma lijalo, Mwenyezi Mungu akubariki.
Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni, hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Yatamkeni.